Ni Mission Town, eh. Basi nimekuwa mtaa.
Ah, bwana.
Ah, Bwana Yasko.
Nabia mzee mwenyewe. Nabia mzee mwenzangu.
Karibu kae shehe.
Bwana, mguu kwa kwako lazima nitulie kidogo.
Eh? Kama mguu wangu nipe. Tena mguu wangu ulivyokuwa mzuri afu una supu unaupiga supu asubuhi unaunywa na chapati hizo mbili.
Maneno yako sasa. Mengi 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 mengi.
Yaani nikwambie kitu, mimi maneno ndio yananiweka mjini, yananifanya nakula, nalala, naamka, nakunya, naenda chooni. Njia ya chooni isiyote nyasi kwa sababu ya nini? Ya maneno. Eh bwana. Karibu ndugu yangu.
Ah, nishakaribia ndugu yangu kama unavyoona hapa. Na uzuri nilikuwa nakuja kwa nia ya kukutana na wewe ndugu yangu. Na jambo ndugu yangu, na jambo.
Yaani, na hapo ungechelewa kidogo, unajua kabisa mimi mtu wa mzee wa mishemishi. Ungechelewa kidogo tu. Sipo.
Unajua bwana ndugu yangu, mi bwana nisiwe muongo au nisijing'ateng'ate sana, niwe kwenye mstari.
Nyoka.
Familia bwana, hapo unavyoona nilikuwa nipo nyumbani nikapata hili wazo na nikasema ujana una mwisho, mambo ya huku mara kule unachovya chovya, mwisho wa siku utanukia kwenye mabalaa miwasho mara o wengine. Si unaelewa ndugu yangu? Mimi ndugu yako hapa nilipo sasa hivi umri unaenda, midevu ishashuka.
Ndio.
Familia.
Unajua nini? Kuna zile nywele zinaotaga kisirisiri, kuna zile za huku na za huku na za huku. Ukishajiona unaanza kuwa mtu mzima, unajua zile ndo zinaanza kuota mvi.
Ndio.
Hayo mambo ya sayansi uyaelewi. Wewe eleza shida ndugu yangu.
Nimekaa ndugu yako, nimeangalia muda unaenda, ndugu yako bwana, mimi nataka nioe kabisa.
Sasa ndugu yangu, swala lako umelifikisha mahala sehemu sahihi, mahala panapostahili kufikisha swala lako.
Ndio.
Swala lako ukilikabidhi kwa dalali wa dunia Ayasi. Sawa, mimi ndo ninajua mtaa huu mwanamke gani wa kuolewa, mwanamke gani wa kuchezea, huyu wa kupiga na kuacha, huyu wa kuuza bei ya juu, huyu wa kuuza bei ya chini. Kuna mzee mmoja tu, mzee Mavambo. Mzee Mavambo huyo ana pisi yake moja matata sana. Mtoto kwanza dini imemkolea. Heshima zote anazo. Mtoto kakamilika kuanzia juu mpaka chini, mrefu fulani ana kidude kidogo fulani.
Ah, usiniambie bwana ndugu yangu. Hebu unapomuelezea kama namuona. Unajua ndugu yangu, sikiliza. Hapa ilipo ndugu yako mambo sina muda wa kupoteza.
Ndio.
Yaani kama kaela kama hali nishakameki.
Ndio.
Hela ya barua nishameki.
Ndio. Ndio.
Hapo unavyoongea mtoto sifa zake unaniambia. Yaani mimi naona muda kusubiria ndugu yangu. Cha kufanya shehe, mimi nikitoka hapa. Nadhani leo kesho mimi unasikia muamala umeingia kwako kabisa kwamba wa barua upeleke posa kabisa.
Swala limeisha. Shehe wangu, swala limeisha. Wewe ni hivi, mimi ninapotoka hapa naenda kwa mzee Mavambo.
Ndio. We
Nikitoka hapa naenda kwa mzee kwa ajili yako.
Mavambo. Yaani hapo mambo hakuna kulaza damu.
Sasa mimi changamoto yangu ni moja tu.
Ndio.
Kwenye hela yangu usinipe.
Swala la hela yako ndugu yangu tutajiongea vizuri na wewe kwenye simu usijali.
Kwenye simu. Basi ndugu yangu swala limeisha.
Ila hilo swala kwa mzee Mavambo huyo moto usipoe.
Laki hiyo. Laki hiyo moja ya kwangu pembeni.
Ah, wewe naye ndugu yangu wewe kwenye swala la hela tu na wewe.
Ukizubaa tu mimi na uaga mama swala ya watu na yaua
Mimi naona wewe ukikaa sana hapa mambo atakuwa hayaendi.
Fanya Sawa.
Fanya hicho nilokuambia. Sawa ndugu yangu. Mimi hapa naelekea nyumbani.
Niachie mkono wangu shehe. Ah, nenda. Nenda.
Ah, shehe wewe. Familia zingatia basi.
Usijali.
Hamna shida.
Ona vijana anataka kulala uchi, amechoka, yaani nguo zake anazichukia kulala nazo. Ndoa ngumu, unataka ulale uchi, utaweza kuhimili mishindo eh? Haya, hakuna kunyimana kwenye ndoa. Ah, unaweza kuvumilia kunyimwa usiku, unautaka unaugusa hivi, mtoto anakwambia nipo kwenye siku zangu, alafu upo ndani ushauri pia mahali umenyimwa. Ah, masuala ya ndoa magumu. Sema hata nikamtafutie mke kijana.
Muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi.
Odi.
Karibu.
Mzee Mavambo. Habari bwana chiwangu.
Ah, salama tu, karibu.
Safi tu chiwangu. Da. Unajua vijana sisi tukija kwenye miji ya wakubwa kama nyinyi tunahitaji sapoti nyingi sana kutoka kwenu wazee wetu. Uzima kwanza upo mzee wangu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Na rehema na utukufu zio kwake.
Na kwa jinsi tu unavyoonekana uzima upo mzee wangu.
Mhm.
Mzee wangu hapa, bila kupoteza muda
Mhm.
nikueleze tu kilichonileta.
Mhm.
Bwana, hapa kuna kijana anaitwa Yasi.
Mhm.
Mrefu hivi mweusi, bwana, sio mnene sana, sio mwembamba sana, sio mweusi sana, sio mweupe sana, yani yupo katikati kwenye kila kitu. Mungu kamjalia rangi tu nyeusi.
Mhm. Maanake yuko kama mlami huyo.
Oho.
Mm.
Sasa huyo bwana anataka kuoa.
Mm.
Amemwona binti yako.
Mhm.
Na ametokea kuvutiwa sana na binti yako. Anataka kumuoa binti yako, ndo mimi nimetumwa kama mshenga hapa, ndo nimekuja hivyo mzee wangu.
Yaani anataka kuwa mimi mkwewe.
Aswa, wewe ujue mzee, ujue. Nafikiri enzi ya ujana wako ulikuwa unaelewa vitu vingi sana kwa wakati mmoja, yani kwa haraka haraka.
Nataka niulize kijana huyo anakunywaga mchuzi wa pweza?
Kijana kuhusu mchuzi wa pweza sasa mimi hapa sijui, mwenye mgeni.
Alishaye kula urojo?
Kuhusu ulajo mwenye mgeni.
Aha. Vipi huyo? Awe anaweza kulala uchi huyo?
Masuala kulala uchi, unajua mtu mpaka anataka kuoa, unajua kajikamilisha masuala ya kulala uchi anayaweza.
Unaona kijana huyo anaweza akapigana.
Kupigana anaweza.
Aha.
Kwa jinsi ninavyomuona yeye, kwanza mweusi.
Mm.
Mrefu, sio mfupi sana wa kupitiliza.
Mm. Mm.
Mrefu kidogo.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Sio vijana balobalo wenyewe mnaita, na mimi maana kama nataka niige lafudhi yako, sio balobalo.
Wala si sharobaro.
Wala sio shalobalo.
Basi sawa, kama anaweza kupigana anaweza kunywa mchuzi wa pweza, sijui pwiza. Pweza yo, kama anaweza kunywa kahawa anakunywa.
Ndiyo. Kawa anakuwa yule kawa anakunywa. Kwa rangi ile asinywe kawa, mtu mweusi asinywe kawa mtamu.
Kashata anakula.
Yule anakula.
Samaki akimla hivi anamgeuza tena samaki au amgeuzi?
Sasa hapo mzee wangu mimi sijui, hapo mimi mgeni.
Ah, samaki amgeuzi eh. Basi kama ageuzi samaki wala haina shida, huyo atakuja nitampa mke mi, wala hakuna tabu. Ha, sasa huyo ina maana kama anakunywa mchuzi wa pweza alafu anakunywa kahawa, maanake huyu mtu halali.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu anaenda kupigwa kipigo cha mbwa eh.
Mzee, mbona kama unamwonea wivu mtoto?
Ah, maanake hapo napiga mahesabu ya mahali, kwa sababu mtoto anaenda kule mpaka anakonda. Kuna wengine kupumua kwake labda mtu akiwa anacheza Simba na Yanga labda ndo anapumzika, lakini kila siku mtu anakuwa na show za Diamond, sio za nani, sio za nani, zote anakuwa nazo.
Mimi vitu vingine sijui. Sasa wewe mzee wangu kuhusu mahali hapo kila kitu kijana yuko vizuri. Na mimi nimeleta taarifa hizi kwako kwa sababu vijana sasa tunasifika kama watu wauni wauni.
Mhm.
Vijana wengine sasa tumejirekebisha.
Mhm. Unataka kuoa we?
Kijana anataka kuoa.
Ngoja nimwite Mama Maila. Wewe Mama Maila, Mama Maila.
Wapemba eti hala hala haliwa hali hali.
Mama Maila. Sema Rebecca. Haya, njoo. Kujua mchere ushaiva hapa. Njoo kae. Kaa hapa. Huyu ndio kipenzi wangu huyu.
Aha.
Mzuri eh?
Mkeo umejitahidi.
Mke wangu mimi mzuri hasa.
Huyu ndo kamzaa binti yako yule.
Maira tumempata tukiwa darasa la 4 yule. Tunakumbuka siku ile ilikuwa tunacheza cheza kidakidaki. Basi nikwambie barua imekuja hapa. Barua huyu kaleta barua. Ukimwangalia hivi jinsi alivyo unaona kama muuni, lakini ndo kaleta barua ya mtoto wetu.
Anaolewa.
Mwanangu anaolewa jamani.
Maila anaenda kutumikia ndoa sasa, shughuli anayo na vile mvivu yule.
Bamkwe, eti bamkwe. Mimi kumbe mimi mshenga nishasahau. Mkeo vile vigelegele avirudie.
Unaweza ukarudia kwa faida.
Vigelegele. Sasa hapo umesikia mambo hapo.
Mwanangu anaolewa.
Hapo sawa, Waswahili hapo tunamalizia kupiga hapo tunamalizia. Ai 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 ai. Sikia mzangu, tusipoteze muda. Saa 1 mimi nawaletea mzigo wenu, sawa?
Mbona zungumza kama Munguja huyu? Naye Munguja huyu.
Sasa si nyinyi mmeshazoesha. Yaani mmezoesha tayari, mimi nisha nani.
Kalete basi, kalete barua mke wangu.
Basi mimi nkuja.
Wewe ukichelewa mimi naenda zangu kunywa kahawa.
Wallahi mi waja. Ila nyinyi bwana lafudhi zenu waja. Mi waja.
Nenda basi wewe, mbona unazungumza sana wewe?
Aya.
Una usimwangalie na mbona kwa hivyo na wewe? Mkweo huyu umwangalia nini wewe?
Mimi mshenga sio mkweo.
Ah, nani mshenga huyu?
Oi, mshenga.
Wewe mshenga.
Yaani mimi kama naweza kupindua meza naweza tu. Mi waja.
Hebu nenda bwana wewe.
Waja.
Ananitania mimi, anchukua mimi mjukuu wake, mimi babu yake.
Karibu tena.
Marafiki akipotea, wengine jela, wengine wameka kwa kotea.
Ukanitolea la kawa. Na kwamba ukanitolea la kawa.
Jamani mume wangu. Haya, nimekuelewa.
Unipe na sigareti.
Sawa.
Na sigareti tena unipe.
Kila kitu.
Ah, mwite Maira. Nataka kuvuta sigareti mie.
Ila kahawa, ila kahawa.
Na kama dakika 5 sijavuta sigareti mtaka mnachelewa eh. Nauliza nyinyi mnachelewa. Ah. Kwa hivi nyie akili zenu zinakuwa ka wanani hawa? Wanani? Maira ni kipenzi changu, mtoto wangu weye, nikupishe ushakuwa hela wewe. Mtoto wangu ushakuwa hela weye. Mtoto wangu fedha weye. Nimwambie au nisimwambie? Nimwambie nisimwambie?
Mwambie Mungu.
Nasema nsiseme nsiseme.
Sema.
Sasa nikwambie Maila. Maila wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Leo hapa mtu nkuja hapa nitaka nitoa nini ujue? Nataka kutoa barua saa 2 hapa, barua nkuja hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, nataka uolewe. Sawa, umeshanielewa eh?
Ndio baba.
Mumeo anakunywa mchuzi wa pweza, ujipange. Naongea kabisa hapa sasa, nikimwacha utaenda kuvurunda huko. Anakula kashata na kahawa, manake halali huyo mtu akija nyumbani manake nshudi mpevu huyo. Sawa eh? Kwa hiyo mtoto wangu usije ukaniangusha mie. Mimi nisema kwamba wewe unatoka hapa kwenda kule uenda kutumikia ndoa. Sawa eh? Umeelewa eh?
Sawa baba, nimekuelewa.
Umeshakubali eh? Ushakuwa mkubwa inabidi uolewe. Umekubali eh? Ongea kwa nguvu nikusikie, ndio baba muangalia chini hataki kuolewa huyu eh.
Baba, nimekubali kuolewa.
Maila mwanangu, umekubali kuolewa kabisa?
Mbona uliza mara mbili wewe unataka gaili huyu? Unataka gaili eh? Unataka gaili? Sasa nikwambie kitu. Katika helo nimemwambia mama yako anitolee hela sigareti. Mimi mvuta sigareti ujue. Sasa sitaki tena uje kunipindisha pindisha make wewe unapenda hela kuliko kitu chochote na sula mama. Mama yako mzuri hasa, lakini ndio hivyo hela sigareti utoe mke wangu.
Mimi nakuelewa mume wangu.
Maila unaweza kwenda kuendelea na mambo mengine.
Sawa baba.
Lakini hapa na furaha mume wangu.
Kwa nataka kusema hapo nitaenda kunywa pweza sasa hivi, hela iliyokuwa ndani si hela inaingia. Nenda nyumbani we, nenda ndani ukafanye kazi unuka. Milioni 5 hiyo. Hiyo inakwenda milioni 5, milioni 6, milioni 7.
Jamani mume wangu.
Mtoto mzoefu. Hata kuogopa ogopi.
Watoto wa siku hizi mume wangu.
Na maana kashaanza hii michezo.
Yaani lakini mwanao bwana usimalize maneno.
Basi na nyamaza.
Lakini mimi bado nashikilia njia, hata giza likija na juna kuna mwanga mbele pe. Nina ndoto kubwa, siwezi lala chini. Kila siku naamka naipigania mimi, jasho linatiririka lakini sitakata tamaa. Hii ni Mission Town, lazima nipate njia. Mission Town napambana.
Aha.
Asalamu alaykum bwana.
Safi, wa alaikum salamu, shikamoo, sijui marahaba, sijui nini.
Ah, marhaba marhaba.
Ndugu yangu.
Asalamu alaykum bwana.
Pacha. Umefanana na yule msanii anaitwa Clan Vevo, sijui Vevo nini, sijui umefanana naye sana.
Ah, wao ndo wananisikiliza. Yule ndo amefanana na mimi. Yaani yule ndo kafanana na mimi, sio mimi nimefanana naye.
Ah, wewe hujafanana naye.
Hapana.
Ndugu yangu.
Ndio.
Niambie.
Ndugu yangu, mimi na shida.
Ndio.
Bwana, mimi nataka kuoa. Nataka bwana mwanamke wa kuwa naye nyumbani pale, awe anasaidia kazi mbili mbili tatu hizi, masuala ya kufua, masuala ya kutandika kitanda, masuala ya nini. Masuala ya kuishi peke yangu peke yangu, mimi nishachoka bwana.
Ndio. Ah, kwa hiyo ndugu yangu wewe umechoka kulala na nguo, unataka ulale uchi, nguo zako unazichukia.
Kuna unalaga uchi?
Kwenye ndoa?
Eh.
Kwenye ndoa unalala uchi, hujui. Sasa unataka kuoa na hujui wewe ndugu yangu, wewe chizi. Ah, mwanamke nikutafutie mimi.
Tafutie mwanamke.
Ndio.
Kama kawaida yako. Ukishampata, mimi na wewe tunamalizana.
Subiri hapo hapo. Kwani leo kuna shida gani? Yaani kila mtu anataka kuoa. Au mtaji ni waoa amekuja. Fresh, hela nyingine. Ehe, ndugu yangu, twende kazi.
Ndio na wewe.
Kesho umeoa.
Ah? Acha masiara bwana.
Basi hela nini wakati nakwambia ukweli kesho umeoa?
Nakutegemea.
Kesho unaoa. Si umejipanga mahali si unayo?
Kila kitu kipo.
Hela ya posa si ipo?
Kipo.
Hela yangu
200,000. 200,000. Tena ninayo hapa hapa mfukoni.
Ah, usinipee hapa mbele za watu.
Eh. Ehe. Ehe.
Sawa.
Ehe.
Wewe cha kufanya ni vinambangu si unayo?
Ndio.
Weka miamala yote.
Au sio?
Weka mzigo kama ulivyo.
Namba ile ile.
Namba ile ile cash.
Sawa.
Weka mzigo
cash.
Wa kwangu 200,000.
Cash.
200,000. Shehe 200,000. Kesho umeoa. Wewe andaa tu ndugu zako, ambie majirani kesho unaoa.
Tegemea wewe.
Dalali wa kimataifa, mshenga wa kimataifa. Sasa hivi naenda kama mshenga. Naenda kama nani?
Kama mshenga.
Naenda kama nani?
Kama mshenga.
Kesho unaoa. Ulikuwa unaelekea hapo, ulikuwa unaelekea huko, unaelekea huko.
Nilikuwa nakufuata wewe.
Ulikuwa unanifuata mimi?
Sasa mimi narudi nyumbani.
Eh, au urudi nyumbani?
Eh.
Kesho umeoa, nenda nyumbani.
Haya sawa.
Kesho umefanyaje?
Nimeoa.
Kesho umefanyaje?
Nimeoa.
Umeoa kesho. Ah, vijana wa huu mtaa wamepatwa na nini? Sasa hivi tena nimekuwa siuzi nyumba, sidalali mademo, sasa hivi nadalalia ndoa. Kazi imeisha. 200,000, yule 100,000. Wa 100,000 amepigwa chini hivi hivi.
Pambana kila saa, hakuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yanani.
Na nakwambiaje mdogo wangu? Nakwambiaje? Kwanza huyo mtoto nimemuona. Mtoto mafuta, dogo zangu mafuta.
Kutoka chini kabisa mpaka juu.
Jamani majirani, anaoa. Nikakopo kwa Istanbul huyo mwanamke yani akija kwanza nitamchapa ajue kama mimi ndo wewe mtaa mzima utajua.
Yaani kaka ni wewe picha. Jamani kaka yangu kidogo na kazi yako wewe.
Utafika. Mission Town iko tayari kwa vita, na imenifundisha sitaki kurudi.
Hebu tulieni, tulieni, tulieni. Katika wewe na wewe nani anakuja kuoa hapa?
Sisi hapa, sisi tumekuja hapa kuchukua mwanamke. Na yeye tayari tushatoa. Au sio bwana?
Ndio.
Tunataka mwanamke wetu bwana.
Watimue hawa wauni. Haya.
Aha, kwa nyinyi mnaniletea mimi ufatani mke wangu. Ndani nina jini sina jini?
Una majini.
Mimi na ujua uchawi si hujui?
Unajua mume wangu.
Na bunduki sina.
Una bunduki mume wangu.
Na mashetani sina.
Unayo.
Nyie jini wangu ngeleta na nyonya damu wote nyie hapa. Hebu mimi sitaki matatizo. Ngoja niwatolee mtu wenu hapa muondoke naye. Nanyonya damu watu wote. Wewe kenge.
Toe!
Wewe.
Ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi, muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine.